Niuweza TV.
Ya kwa jina naitwa Mwalimu Michael na ndio mratibu wa michezo UMITASHUMTA jiji la Arusha, na hapa tulipofikia ni ngazi ya wilaya. Ndio hapa tumekutana kanda zote tano ambazo kanda tunajumuisha ili tuunde timu ya wilaya tuweze kwenda ngazi ya mkoa, ambao ngazi ya mkoa itaenda kufanyikia Arusha School kuanzia kesho. Kwa hapa tuna mchezo unaendelea ni wa football, pale kuna netball, kuna handball na volleyball, mnaweza mkatembelea. Lakini riadha tumemaliza asubuhi kwa mita zote 100, 200, 400, 800, 1500, na tayari tumeshachagua the best kwa ajili ya kuwakilisha ngazi ya wilaya twende mkoa.
Na baada ya kupata timu ya mkoa sasa ni nini ambacho kinafuatia baada ya kuwa mmeshakamilisha kimkoa mkapata timu zote za volleyball, netball, riadha na pia mpira wa miguu?
Ni kwamba sasa hivi kwenda kimkoa ina maana tunakutana na wilaya zote mkoa wa Arusha. Kwa hapa ni kwa ajili ya michezo ya jiji la Arusha tu, wilaya moja, lakini zote ina maana tunaanza kesho Arusha School.
Haya sana, shukrani kwa ushirikiano.
Haya, asante.
Okay. Kwa majina anaitwa Mwalimu Esther Ingira, ni mwalimu ninayefundisha katika shule ya msingi Ukombozi. Mimi ni mwalimu wa michezo, ni kocha, pia ni mchezaji. Nacheza timu ya jiji. Kwa ujumla ya mashindano tunafurahia, ni mazuri, watoto wamefurahi. Kuna changamoto kidogo, maandalizi yanakuwa ya muda mfupi. Kwa hiyo nafikiri kipindi kijacho tutaomba pia uongozi utupe muda mrefu kidogo kwa ajili ya kuanzisha ya kuunda hizi timu za kanda, za wilaya na za mkoa. Muda unakuwa ni kidogo. Lakini mwitikio kuhusu wanafunzi, wanapenda michezo. Wanapenda michezo sana, isipokuwa wanakosa muda wa kujiandaa vizuri. Lakini michezo kwa ujumla ni mizuri, watoto wamefurahi, wanaenjoy.
Na vipi maandalizi yao? Inaonekana kwa mfano siku za kuandaa inakuwa ni chache. Sasa uitikio wa wanafunzi kwa maendeleo katika michezo unakuwa mzuri.
Mwitikio wa
Yaani wa wanafunzi kwa sababu siku za uandaaji ni chache. Labda anaweza kukaa wiki moja alafu ndo akaja kwenye michujo. Kwa hiyo inakuwa mnapata siku chache. Vipi kuwaandaa sasa wanafunzi?
tunapata shida kidogo kuandaa wanafunzi kwa sababu tunakuwa na muda mfupi. Kwa hiyo kuwakusanya wanafunzi na kuwaweka pamoja ili kuweza kupata timu ile cream nzuri kidogo inakuwa shida. Lakini nafikiri tutaomba uongozi wa jiji utupe muda ambao ni mrefu kidogo tuweze kuandaa timu kwa muda mrefu, kwa sababu watoto wana mwitikio wa michezo lakini muda unakuwa ni mfupi, na pia kuna mwingiliano wa muda wa michezo na masomo, hasa wanafunzi wa darasa la 7. Wakati tunaandaa timu, wanafunzi wengine wanakuwa kwenye masomo, kwenye mitihani ya moko. Kwa hiyo kuwe na ratiba ambayo iwe separate, mitihani yao ya moko ya wilaya au mkoa usiingiliane na ratiba za michezo. Hiyo inaleta shida.
Na mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani na mkitoka hapa mnaelekea hatua gani?
Sasa hivi tuko katika hatua za kanda, kikanda, kuna kanda kama 5 tumekutana. Sasa hivi tunaunda timu ya wilaya. Baada ya hapa tutakutana wilaya, kuna wilaya kama 6. Arumeru, Arusha DC, Jiji, Karatu, Monduli, tutakutana ili kuweza kuunda timu ya mkoa. Baada ya hapo sasa tutapata taarifa kamili kwamba timu ya mkoa inakaa kambini muda gani ili kwa ajili ya kujiandaa sasa mashindano ya kitaifa. Ndio.
Shukrani, natakia kila la heri.
Asante sana, nashukuru. Karibuni.
Kwa majina naitwa Clevan Mlambangu, natokea shule ya msingi Carmel. Mchezo niloshiriki ni mchezo wa riadha. Na pia nawashauri wanafunzi wenzangu au watoto wenzangu washiriki michezo, maana inawajenga. Kama tunavyosema michezo ni afya.
Umeshiriki mchezo gani siku ya leo?
Mchezo wa riadha.
Umeshika nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili.
Niuweza TV.